Simon Ally Mpunga ni bwana harusi aliyestaafu kazi ya udereva tangu mwaka 2015, kwa sasa akiwa na umri wa miaka 70. Akiwa na furaha ya kufunga pingu za maisha baada ya kuishi kwa kipindi hicho na akiwa na watoto wake 6 nje ya ndoa. Kipindi hicho akiwa na mama aliyezaa naye watoto hao, lakini hakuweza kufikia hatua ya kufunga naye ndoa kutokana na changamoto za kimaisha.
Kwa leo furaha yangu hakuna cha kulinganisha. Kwanza kabisa bila kumsahau huyu mama ambaye nafunga naye ndoa, amebeba msalaba mkubwa sana, badala ya mimi kutelekezwa na watoto wangu sita na mama yao kuniacha. Sasa hivi mtoto wangu, mama yangu, mke wangu ni Yusta Michael Mnojela, ni mlezi wa mwili huu ambaye amekubali kubeba huu msalaba wa kunilea mimi maisha ya uzeeni ya bila kazi, wakati yeye ni umri mdogo sana, lakini amekubali kunilea mimi. Ana miaka 39, mimi nina miaka 70. Nikaona lazima nifanye tendo la ndoa na yeye ambaye amenikubali kipindi ambacho mimi sina kazi, masikini mzee.
Lakini bwana harusi Simoni anazungumzia uzao wake yeye na mzazi mwenzake.
Mama nilizaa naye watoto 7, mmoja akawa bahati mbaya. Lakini katika mihangaiko yangu, unavyojua dereva achague uwanja, nikapata watoto 4 nje. Kwa hiyo jumla sasa hivi nina watoto 10. Lakini hapa ameshiriki mmoja tu, Cecilia, ambaye nimezaa pembeni. Wale watoto ambao wamekula jasho langu, wameonja mafao yangu, hawanipendi.
Bwana Simon Ally Mpunga, mrefu kabisa, mzee maarufu, miaka yake 70 ni.
Mwenzangu, pokea pete hii, iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana harusi huyo mwenye umri wa miaka 70 amekubali kumwoa bi harusi Yusta Mnojela mwenye umri wa miaka 36. Amesimulia namna alivyoipokea ndoa hiyo.
Furaha yangu leo nafurahi kufunga ndoa. Kuna wengine wanafika mpaka umri wao hawajapata ndoa. Kwa hiyo nashukuru kufunga ndoa na mume wangu Simon Ally Mpunga.
Ndugu, jamaa na marafiki nao wamepongeza tukio hilo na kutoa ushauri kwa familia.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana Bwana Magida kufunga ndoa na mwanangu. Kwanza nachomsifu, ana moyo wa kunipenda. Nikisikia naumwa mara moja tu hela anatuma haraka haraka. Na nikitoka kwangu kule nikienda kwake kule 200,000, 300,000, mahindi gunia mimi napata. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana kaka yangu amefunga ndoa na Bi Yusta, ambaye sikutegemea kama kaka yangu atafunga ndoa katika maisha yake kutokana na jinsi alivyohangaika kwa muda mrefu na familia yake.
Na familia yake ijaribu vile vile kuwa na mawasiliano na baba yao, manake watoto wake kwa mama huyu aliyepita naona kama wana ugomvi au wana difu kwa ajili ya baba yao, lakini ninamuomba Mungu awatulize wamuone baba yao.
Sherehe ya harusi hiyo ilifanyika nyumbani kwa bwana harusi katika kijiji cha Mwena Ndanda wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambapo ndugu jamaa na marafiki walijitokeza.